Rio.
Daniel Urioh.
Naam.
Vipi, unaweza kuelezeaje safari hii kwa siku ya leo?
Ya, nashukuru ni kwanza tumepata nafasi ya kutumia Arusha One kama redio yetu ya hapa Arusha inaaminika. Wametualika kujitolea chochote tulicho nacho kuja kuwapa hawa wenye mahitaji. Kwa hiyo nimefurahi mwenyewe kwa sababu kwanza ni kuelekea Pasaka, lakini kama Mkristo mimi pia ni siku yangu ya matawi, kwa hiyo nimeleta kama matawi yangu kuja kuwapa hongera ya mambo yanayoendelea kwenye kituo hichi. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndo naweza kusema nimefurahi kuwepo hapa leo na naona kama unavyoona tumeweza kuleta kile chochote kidogo tulichonacho kwa sababu tunaamini wanayowapitia hawa yeyote anaweza akapitia.
Wito wako kwa Watanzania wengine?
Watanzania wote tunasema kwamba ibada ni pamoja na kushiriki masuala kama haya, isiishie tu tusitumie fedha nyingi kwenye labda misiba na sherehe, lakini tukasahau hawa. Tutumie pia kiasi chetu cha fedha au kiasi mali yoyote au chochote au moyo kuja kufika hapa kuwajulia hali wengine. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru sana sana sana.
Asante sana.
Tupo pamoja.
Asante sana.
Okay, tunaendelea kuangalia safari hii na namuona mzee wangu hapa. Yeye mara zote huwa tunakutana kwenye shughuli kama hizi.
Sawa, asante sana.
Shikamoo.
Marhaba.
Tukumbushe jina lako watazamaji wakiwa wanakutazama hapa wa Global TV.
Aha, sawa sawa. Mimi kwa jina naitwa Ifadaha Juma kutoka daraja mbili kwa wajanja kule.
Ndio, hapa hapa mkoani Arusha.
Arusha hapa hapa.
Okay, mzee Abdalla.
Ifadaha.
Ifathala. Hii safari wewe unaizungumziaje ukiwa kama ni mtu ambaye tayari una experience ya maisha mengi sana hapa duniani na safari kama hizi inawezekana umeshiriki mara nyingi. Hii ya leo unaizungumzaje?
Sawa sawa. Hii ya leo naona imefaana sana sababu tumekuja ni wengi, watu wengi zaidi kuliko mara nyingi. Hapa mimi nakuja kama mara ya tatu hivi kushughulikia watoto yatima. Ndio.
Mlianzaje kujipanga hadi kufanikisha hii safari?
Kujipanga ni moyo wetu tu, kujitolea sisi wenyewe, sio kwamba tumesindikizwa na watu au lipi. Hapana, ni moyo.
Wito wako kwa wakazi wengine wa Arusha na Watanzania kwa ujumla juu ya kuwatembelea watoto wenye mahitaji kama hawa.
Watoto kama hawa ni watu wa kutembelewa. Kuna watu wenye uwezo zaidi kuliko hata sisi, lakini hawafiki kwenye vituo kama hivi kuangalia hawa watoto. Ni kwa Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa sana.
Ni kweli.
Ndio.
Okay, mimi ni kushukuru, labda wito wako kwa wao sasa.
Nawaomba tu.